Fire. Ah, ni hatari unaambiwa. Basi bana, bidada akawa anaingia kwenye ndinga pale na mshikaji, ili akawa anajichenga, anafunguliwa geti na mlinzi, unaambiwa mshikaji kashapewa ndinga, yani si unaelewa, watoto wakali kwenye ndinga hawapindui kabisa, unaambiwa. Sasa mshikaji akawa anajichenga, ni driver mzuri sana, ana drive ndinga kama nini. Yani huyu mshikaji ana tofauti na mwanangu Hilali. Mwanangu Hilali bana anachukua gari la sister yake, anakuja kuchukua mademu wa chuo. Sasa wakiwa njiani huku wanaenda, sasa wakawa wanapiga story. Si unaelewa tena kwenye gari lazima story za hapa na hapa na pale, huko amepita mitaa fulani kama vile Abamaga huku. Basi wakawa wanapiga story. Akawa anamwambia, wewe mbona wewe huna marafiki hivi, huna hata boyfriend? Bidada akamwambia, kwani wewe huna hata girlfriend? Jamaa akasema mimi sina hata girlfriend. Basi bidada akawa anasema, mimi mwenyewe sina boyfriend. Mshikaji akamwambia, kwa nini mpaka sasa hivi hauna? Ila wanapiga story pale. Bidada akamwambia, ni story ndefu sana, lakini mimi siku nikija nikipata muda hivi au nikipata wakati, na ni story ambayo inasikitisha na sipendi sana kuisikia kwenye maisha yangu. Yaani hiyo issue ya mahusiano huko nyuma nishai kuumizwa. Kwa hiyo sasa sitamani kabisa tena kuwa na mahusiano na sitamani kuwa na kupiga hizo story kuzirudia. Basi mshikaji pale unaambiwa akawa anamuonea huruma bidada. Basi wakawa wanaendelea kupiga story pale. Bidada akamwambia, basi siku nyingine mimi nitakuja nikuelezee mkasa mzima, leo sitaweza kukuelezea kwa sababu ya muda. Basi wakaendelea kupiga story pale, wanacheka kinoma, wanafurahi, unaambiwa bidada yuko anafuraha akiwa na mshikaji. Jamaa naye anajua kukea, jamaa apotezi pointi tatu kwenye vikao vya wanaume, anahudhuria huyu. Muuni anahudhuria. Basi bana, siku ikapita bana, ikawa usiku, ikawa asubuhi, wakaivuta pumzi mpya. Basi sasa bidada akawa anamsimulia mshikaji hapa kisa kizima cha yeye kuogopa mahusiano. Akawa anamwambia, nilikuwa na mwanaume huyo, mwanaume nilimpenda, nikampa kila kitu, yani kila kitu, nikajaribu hadi kumnunulia mpaka vitu, nikalipa mpaka ada yake. Ni mwaka mmoja tu umepita nikiwa chuo, nilikuwa nampa mpaka pesa, yani hata nikiwa sina kitu najinyima kwa ajili yake. Yani ni mwanaume ambaye nilimwamini, nikampa kila kitu, lakini baadaye alikuja kuniacha. Baadaye nakuja kwake, nakuja kumkuta yuko na mwanamke mwingine. Iliniuma sana ise, iliniuma sana, iliniuma sana mpaka sasa hivi siamini mwanaume na sitaki kabisa kuwa na mwanaume, yani siamini tena mahusiano. Basi mshikaji akawa anamwangalia sister pale, anatoka machozi sister. Jamaa anamuonea huruma kichizi pale, unaambiwa da, jamaa lipo linamuonea huruma, anasema huyu mtoto akinikabidhi moyo wake aise, mbona hata timba, mbona atajuta kuzaliwa, yani nitampelekea vyuma, nitampelekea moto, haki ya Mungu. Basi bidada akawa analalamika pale, yani wanaume wote ni mbwa, yani mimi nikajitahidi nikampa moyo wangu, nikampa maisha yangu, nikampa kila kitu, yani nikampa mpaka pesa, nikawa namhudumia kwa kila kitu, lakini still bado mwanaume nikamkuta na mwanamke mwingine, na nimemkuta na mwanamke mwingine bado akanikataa, yani inaniuma sana. Basi mshikaji akawa anabembeleza pale, si unaelewa nini, upotezi pointi tatu. Basi mshikaji akawa anasogea paka pale kuanza kumbembeleza bidada, unaambiwa. Akawa anambembeleza, anamwambia usijali, mtu sahihi atakuja, wewe usikate tamaa. Jamaa akawa anatupa swaga pale nini, bidada anambembeleza bidada ili bidada aondokane na hii situation ya kulia. Dai, inaonekana bidada aliumizwa. Hii ndo ya wanangu, tunataka mademu wa kishua, afu baadaye unampata demu wa kishua wanangu, mnamuumiza. Hii inaenda kwa nyinyi wakaka wote wa chuo, nyinyi wakaka wa chuo, nyinyi wakaka wa chuo, ukipata demu kama huyu anakuspoil kila kitu, anakuwa na wewe, basi mpende. Achana na hayo mambo yote, mtoto mbona mzuri. Basi bana, mshikaji akawa anajichenga pale, unaambiwa. Basi baada ya kujichenga sasa, wamekaa hii siku wanacheza mchezo. Leo tutacheza mchezo kwa kila mtu aongee ukweli kuhusu maisha. Basi wakawa wanapiga story pale hivi. Bidada akawa ameanza yeye kwanza kuongea ukweli. Akawa anasema bana, mimi kusema ukweli, mimi hapa nilikuwaga nalala bila kuoga. Baada ya kusema hivyo basi ikafika zamu ya mshikaji bana. Ni ukweli, mshikaji akamwambia mimi hapa bana, kusema ukweli, mimi nakupenda sana wewe. Yaani nahisi nina hisia na wewe. Mshikaji akaanza kumwaga verse akamwambia nakupenda sana, yaani nakupenda mno. Bidada akawa anashangaa pale, unaambiwa. Yaani akawa anashangaa, mshikaji na yeye yuko pale anamwangalia. Yaani bidada akakosa hata cha kujibu. Basi bidada bana hakujibu chochote, karudi kulala. Karudi kulala, nakumbuka tu mshikaji alivyomwambia kwamba nakupenda. Yaani hilo ndo neno ambalo analikumbuka. Ingawa bidada haamini tena wanaume. Yaani imefika muda huku hivi wameingia mpaka huku jikoni.
Wako wanapika, bidada kaingia mara kaangusha pale chupa ya maji. Sasa ile kwenye kuangusha chupa ya maji ile kaangusha bahati mbaya, akawa anainama kuiokota pale, hamna hata salamu, kavu kavu, yani unaambiwa ni hatari aisee. Sasa akawa anamuongelesha, vipi, naweza nikakusaidia? Ah, bidada amjibu chochote, anampuzia hapo. Bidada alikuwa anaona kama kila mwanaume ni yuko vile vile. Mshikaji mpaka akawa anaogopa, yani kwa nini alimwambia kama anampenda? Basi bana, da, mshikaji akawa anaumia hapa, unaambiwa ni anampenda bidada, lakini bidada ndio hivyo anamzingua. Basi mshikaji akarudi kufanya kazi zake huku, unaambiwa mtu wa program. Sasa mshikaji kaka mtu na bidada akawa anakuja anambia, mwanangu usiniambie kama hujalala. Hapana, nililala. Ah, okay sawa. Basi bana, akaendelea kupiga story hawa washikaji wana familia kabisa blood. Eh? Wakawa wanapiga story, anambia mwanangu mimi nawahi kazini mara moja hivi. Kwa hiyo baadaye tutakutana. Sasa bidada naye akawa anaingia pale, bidada akamsalimia kaka yake, kaka habari. Kaka yake akamjibu, lakini hakumsalimia mshikaji. Mshikaji ikabidi ajiongeze tu akamsalimia. E, mambo mshikaji. Bidada akajibu poa, afu akaondoka pale akajichenga bila kuongea chochote. Mshikaji akawa anashangaa, mbona hivi tena? Mshikaji kaka mtu akasema inaonekana huyo hayuko sawa, hebu achana naye. Mshikaji akawa anashangaa, yani mbona hivi yani, au kisa nimemwambia vile, yani nimemwambia nampenda ndo maana. Basi bana, huko upande wa pili bidada akawa anaongea na rafiki yake, anamwambia yule mkaka kanambia ananipenda. Akaulizwa kwani wewe unampenda? Nampenda lakini naogopa asije akaniumiza pia kama nilivyoumizwa mwanzo. Yaani siamini wanaume, naogopa sana huyu anaweza akaniumiza pia kama walivyoniumiza. Basi bana, mshikaji kumbe bana alimfuata bidada mpaka kazini huko. Sasa bidada anatoka nje anashangaa. Ehe, wewe mbona umefuata nini hapa hivi? Jamaa akaanza sasa kupiga swaga. Si unaelewa wanangu? Akaanza kumwambia mimi bana nimekufuata wewe. Turudi nyumbani. Akamwambia nimekuomba. Akasema hapana. Lakini mbona unanifanyia hivyo? Au kisa mimi nilikwambia nakupenda siku ile. Eh? Sasa kwa nini unanifanyie hivyo? Yani kwa nini? Ah, mshikaji akawa anapiga swaga pale. Ah, bidada akawa anakosa cha kuongea kabisa, anamwambia mimi naogopa. Jamaa akawa anamwambia unaogopa nini mama? Naogopa sana kuumizwa, yani nimeumizwa huko nyuma. Yani naogopa sana. Naogopa mno usije ukaniumiza. Ah, mshikaji akasema hapa si ndio pointi tatu, huyo kashaanza kujaa kwenye mfumo unaambiwa. Basi bana, mshikaji baada ya kuambiwa hivyo je, akaanza kumwahidi mimi siwezi na kuahidi siwezi nikakuumiza, yani nitautunza moyo wako, sitokufanya uumie, nitakufanya uwe kama malkia, nitakufanya kama sambusa mama, yani nitakupa kila unachokihitaji, nitakupa furaha. Mwambia una uhakika kama utanipa furaha? Jamaa akamwambia ndio, nina uhakika nitakupa furaha. Nakuomba, pokea moyo wangu. Ah, bidada akawa anafurahi. Bidada yeye ni nani apinge hapo eh? Sasa bidada huku unaambiwa akawa ameshamkubalia mshikaji, mshikaji kafurahi kinoma hapo unaambiwa. Basi mshikaji akawa anamchukua malkia wake pale unaambiwa, anaenda kumweka kwenye ndinga unaambiwa, warudi wapi? Warudi nyumbani. Sasa ile bidada yupo hapa nje amekaa, yupo nyumbani hapa hivi amekaa. Mshikaji akawa amekuja hapa sebleni nini, kamkuta bidada yuko amekaa. Alipomkuta akaanza kupiga story, akawa anamwambia unaangalia nini? Unaangalia movie hapo, si unaelewa wapenzi tena nini. Mshikaji akawa anamsogelea pale bidada, anamwambia mimi hapa nakuhitaji nini, nataka nikunyandue kama vipi, kama itawezekana, si unaelewa. Ah, basi ile anataka kukisi pale nini eh? Watu vitu ni romantic eh. Mara kaka mtu akaingia pale sangapi asiwafume eh. Mbona hili ni hatari, mbona ni balaa. Sasa kaka mtu kawafuma pale nini, wako ndo wanataka kukisi eh. Kaka mtu akashangaa kinoma, akasema nini kinachoendelea hapa hivi? Ah, mshikaji akashtuka pale, kasimama kwa uoga. Ah, mwenyewe ingekuwa wewe hapa lazima uogope mwanangu, unaambiwa. Sasa mshikaji ile kasimama, jamaa akawa anamwangalia kwa hasira, anamwangalia na dada yake pale. Sasa jamaa baadaye akawa anajichenga, akasema ila hawa watakuja kunitambua. Yaani kwa nini wafanye hivi? Kwenye nyumba yangu wanafanya hivi. Basi mshikaji akawa anajichenga pale. Sasa bidada hapa akawa na mawazo kinoma, unaambiwa. Kumbe bana kaka mtu kile kitu hajakipenda na anaogopa sana bidada asije akaumizwa kama alivyoumizwa mwanzo. Maana kwenye mapenzi yake ya mwanzo mwaka mmoja uliopita alikuwa ameumizwa. Sasa akawa anamwambia, yaani wewe, yaani huoni hata aibu? Yaani kichwa chako kina nini? Huoni unamwamini mtu kiurahisi rahisi? Yaani hata wiki 2 hamna unamwamini? Basi mshikaji wa kwetu Edward yupo huku chumbani kwake hapo anawaza tu, anajiuliza, hii jamaa leo litakuja kuniua likaka mtu. Hivi kweli litanielewa? Da, jamaa yuko ana mawazo kichizi, unaambiwa ndo kashapenda sasa atafanyeje?
Da, mshikaji yupo huku na yana mawazo kinoma, yani anaumia sana, yani kwa nini mshikaji aje aninjunjie sister yangu nyumbani? Mshikaji kumbe kamfukuza bana. Alivyofukuzwa yule mshikaji wa kuitwa Edward, bidada akaja akaanza, kwa nini umemfukuza? Yaani kwa nini hutaki akae hapa? Akamwambia yani kwa yote aliyoyafanya aendelee kukaa hapa. Yaani nimemwambia akuchague wewe au achague au aendelee kukaa hapa. Yaani kama anataka kukaa hapa basi aachane na wewe. Bidada akamwambia, kwa ndo ulichoamua kukifanya. Haya, ona mtoto wa watu sasa hivi kaondoka. Kumbe mshikaji bana kaondoka bana pale, kafukuzwa na mshikaji, unaambiwa kwamba hatakiwi kuendelea kukaa hapa, unaambiwa. Basi bana wakawa wanalumbana pale kaka mtu na dada mtu, anaambiwa yani wewe kaka ni mbinafsi, anaambiwa wewe uliumizwa, mimi nakulinda wewe, nakulinda. Yaani sitaki uumizwe tena. Anaambiwa unanilinda mimi ni mtu mzima. Hata kama niliumizwa, yale maumivu niliyapata mimi sio wewe kaka, mimi nampenda huyu mwanaume. Kwa nini unifanyie hivyo? Basi bana, kumbe mshikaji bana alienda akapanga geto lake huku. Washikaji zangu wananielewa, mshikaji yupo kama Mikocheni fulani hivi. Akawa amekaa pale geto, kumbe akawa anaongea na simu na bibie pale. Akawa anamwambia nimekumisi kinoma kipenzi. Jamaa akamwambia mimi mwenyewe nimekumisi, afu unaelewa sijai hata kukunyandua, hata sijai hata kukukiss ko. Fanya basi mpango kama vipi utokee magetoni. Bidada akamwambia nilipanga Ijumaa nije huko hivi ko. Mimi naomba basi ujiandae hapo, kama geto ni chafu wewe fanya kufanyeje kusafisha ba mtu, au kama vipi mimi mwenyewe nitakuja, lakini pia nitakupikia msosi ule alafu ule tena. Ah, mshikaji akawa anafurahi na anamwambia mimi mwenyewe natamani sana uje, yani si unaelewa mimi ninavyokupenda. Bidada akasema mimi mwenyewe nakupenda. Basi mshikaji pale ni kucheka tu nini, na bidada pale ni furaha kinoma, unaambiwa. Bidada akamwambia basi sawa nitamtoroka kaka. Basi mshikaji akamwambia wewe fanya hivyo, wewe njoo hapa hivi cause mimi nimekumisi sana yani, afu natamani uwe karibu yangu muda wote, si unaelewa ninavyokupenda. Basi kibidada kikawa kinamjibu pale, mimi mwenyewe nakupenda sana, na hiyo Ijumaa nitaandaa kila kitu kwa ajili yako. Jamaa akamwambia wewe njoo mama mtu, si unaelewa, afu mimi niko mwenyewe hapa magetoni. Haya sawa, basi usimwambie mtu kama anakuja, sawa eh. Basi mshikaji akawa anamwambia siwezi nikamwambia mtu mama mtu, si unaelewa anavyokupenda. Basi akawa anakata simu pale nini. Baada ya kupiga stori nyingi sana, mshikaji yuko anafurahi hapo. Mshikaji yupo getoni kwake sasa, baada ya kufukuzwa, unaambiwa alienda akapanga geto. Yupo kwenye kigeto chake ki apartment. Ah, bidada yuko na furaha tu kinoma, naona hili si ndio ua langu la moyo, ishara ya mapenzi mama. Ah, basi bana, ikawa wanajichenga basi hapo siku hiyo unaambiwa yupo kwa mshikaji hapo hivi anaponda ponda pilipili. Sangapi sasa pilipili zisiingie machoni bana. Akaanza kuleta mapozi, anamuita baby, baby jamani pilipili, pilipili machoni. Ah, mshikaji akafika wa mshikaji na yeye, mshikaji anahudhuria vikao vya wanaume huyu. Mshikaji kataka kumlamba jicho pale, akawa anampuliza nini. Mshikaji yuko romantic kinoma, yani hapo anampuliza, anamwambia bibie usijali utakuwa sawa tu, au kama vipi njoo nikuoshe jicho hilo au nikulambe kulambe jicho. Akamwambia vipi hapo? Akasema hapa sasa hivi afadhali, ni asante, nimekuwa vizuri sasa, nimepona hii situation. Ah, bidada yuko pale anapumua, anamwambia jamaa, akamwambia basi ngoja mimi nikusaidie kupika hapa hivi. Ah, bidada akasema wewe usinichezee, wewe unanitania mimi ndo napika, yani hapa wewe usinichezee. Mshikaji baada ya kumwambia bidada kwamba mshikaji ndo anataka apike, bidada sangapi asigome. Sasa wanaleta mapenzi, wanaleta mpaka jikoni mapenzi. Mshikaji yuko anamwangalia bidada pale hivi ammalize, anamwambia wewe unajua wewe ni mzuri sana. Mzuri, ni mzuri sana, yani nakupenda sana. Bidada akamwambia mimi mwenyewe nakupenda, usije ukaniacha. Jamani naambia mimi mwenyewe usije ukaniacha mama mtu, afu naogopa sana, yani ulivyo mzuri. Haki ya Mungu usitoboi, kuna washikaji wanaweza wakakuchukua aisee, unaambiwa. Basi wakawa wanapiga piga story pale hivi. Ah, unaambiwa ni mapenzi tu, mapenzi kuanzia jikoni, kitandani mpaka sebleni. Unaambiwa bidada ni mzuri, unaambiwa black beauty fulani hivi. Oa mwamba naye unaambiwa ndo aongei chochote kwa bidada, yani ni anampenda mpaka anampenda tena, yani anampenda mpaka anampenda kupitiliza. Bidada yuko anampikia mume wake mtarajiwa. Hapo kaka mtu hajui kama kaondoka. Wako wanapiga story kwa harusi yetu tunafungia wapi? Harusi tutafungia Paris, ili mwamba linamwambia hivyo pale nini. Ah, ya huyu jamaa anasoga kama zangu huyu jamaa da. Akaanza kumsifia pale nini, anamwambia unajua wewe ni mzuri sana bidada, ninakupenda sana. Wakawa wanakumbatiana da, haki ya Mungu huyu mshikaji huyu ana enjoy kinoma, yani unaambiwa da.
Pisi kama hii, jamaa anataka kuchukua apike. Bidada akasema hapana, yani hapo napika mimi. Yani napika mimi upiki. Bidada akamkatalia. Basi mshikaji akasema okay sawa, mimi nitakaa hapa nitakuwa nakuangalia ukiwa unapika. Basi mshikaji kakaa pale yuko anamwangalia bidada pale anapika. Bidada yupo anaponda ponda anamwambia angalia huko usije ukananilii ukapata. Sasa baadaye kumshikaji yupo huko, mshikaji amemjunja.